Nimewaambia makosa ambayo tuliyafanya hadi Azam wakatufunga 3-2, yale makosa hatutorudia tena katu. Umeona leo Azam amepata hata goli.
Hapana. Sasa nimeangalia mechi vizuri tu kwa kina. Penati imetokea, Depu ametoa penati, amepata penati na penati ile ameipiga mwenyewe Depu. Sasa mashabiki wengi wanasema kwamba ile penati kama Yanga wamepewa hivi na haikuwa penati halali.
Sasa
Wewe kwa upande wako unaionaje penati ya leo?
kwani penati si ndio unapewa? Kwani penati unapata tu bila kupewa?
Hapana, penati.
Lazima upewe penati ndio upige.
Sasa kuna penati ambazo ni za halali au sio za halali?
Kama wanasema penati sio halali, wao waje kuamka basi.
Kwa hiyo penati yao wao waliopewa na Mtibwa ni halali.
Yaani penati yao iwe penati yetu sisi sio penati. Wanasema penati halali, sio halali, kwani yule amekuwa nguruwe?
Goli tatu za leo zina furaha gani kwako na kwa timu ya Young Africans?
Yeah, yani nimekwambia hayo ndio umetoka zako Uholanzi, umerudi kwenu kuna harusi dada yako anaolewa. Alafu watu wamefika ndio wanaanza kukuona wewe. Alafu una hela mbaya sana. Unalia tu yani muda wote. Basi nyamaza bwana, nyamaza. Mamako analia, baba analia kwamba jahazi limeokolewa.
Ndio.
Ndio hii wewe Yanga, yani jahazi limeokolewa.
Ndio. Dube amekuwa akimsema kwamba kiwango chake kinashuka.
We
Na leo nimeona furaha ambayo ameonyesha na uwezo ambao ameonyesha kwenye mpira. Wewe unamzungumziaje Dube?
Alipiga assist leo eh?
Ndio.
Alimpa Baka eh?
Ndio.
Dube ndo alopiga assist mechi ya Simba na Yanga akampa Mwamnyeto.
Ndio.
Dube ndo aliofunga goli katika Simba na Yanga. Alifunga goli na akaondoka na assist mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Dube tangu yuko Azam anaifunga Simba, si ndio eh?
Ndio.
Dube ndo striker mwenye goli nyingi. Leo kafunga eh?
Ah, leo hajafunga.
Leo hajafunga, assist tu.
Yeye ametoa assist na amegonga nguzo.
Dube ana goli 9 ujue.
Ndio.
Striker gani katika ligi kuu ana goli 9? Striker ni Dube.
Hakuna.
Sasa wewe unasema Dube mbaya wapi na wapi?
Ni Dube. Lakini Dube tulikuwa tunategemea kwamba yeye atakuwa ni moja ya namba 9 ambao atasimama pale juu na kuto kupitwa na nilio na Faisal Toto.
Hakuna mpira huo siku hizi. Mpira huo hakuna. Kuna kidume hicho kipo Singida kina goli ngapi si? Wewe Masai toka hapo. Mama wewe uone kamera hizi. Ah, Masai mnatoa wapi hawa?
Simba hao.
Au Masai wa Simba huyu.
Simba hao ni vyango zake.
Wewe uone kamera hii? Au Simba eh?
Masai wa Simba.
Pita na shanga zako huko.
Masai wa Simba huyo.
Kamtafuta libasi geo. Njoo, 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 njoo. Njoo Masai njoo. Njoo.
Masai wa Simba huyo.
Haya nenda huko kauze klabuni huko. Kampe libasi geo.
Bwana, kwa habari ambazo zimenifikia hivi punde, Stephane Aziz Ki ana uwezekano wa kurudi Young Africans 98%.
Zipi hizo? Yes.
Wewe kwa upande wako una furaha kurudi Young Africans au aache kidogo, amumuhitaji tena?
Mimi nimesema kwamba katika dirisha kubwa tunataka tusajili wachezaji watatu.
Ndio. Ndio.
Dirisha kubwa.
Ndio.
Wa kwanza unamjua nani?
Kusikiliza wewe.
Mzinze. Wa pili unamjua nani?
Nani?
Jobu.
Aha.
Wa tatu ndo Aziz Ki. Yaani sasa tutakusajili tunachukua wale wale wetu tunarudisha.
Ndio.
Yaani akirudi Jobu, akirudi Mzinze, akirudi Aziz Ki, Yanga itakuwa kali kuliko Barcelona.
Ndio. Lakini Mzize toka apate majeraha nimeona kama ile speed kasi ya manamba 9 kuscore, yani Yanga kupata ushindi so kirahisi kama Aziz Ki naniliu Mzize alivyokuwepo. Amepata majeraha ya goti na muda mrefu tumemkosa.
Ndio. Ndio.
Wewe unaizungumziaje? Mzize amekaa muda mrefu bila kucheza na akiweza kurudi anaweza kurudi na performance ambayo aliiacha msimu ulioisha.
Wewe unauliza maswali matatu kwa wakati mmoja. Wewe umesoma DSJ?
Ndio.
Umesoma eh?
Ndio.
Ah, niulize swali tena. Moja, uliza tena swali moja haraka haraka.
Nikuuliza swali tena. Moja. Clement Mzize ana majeraha ya goti na alikuwa ameonyesha performance kubwa msimu umeanza na msimu ulioisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Akirudi kutoka kwenye majeraha, je, ataonyesha performance ile ile ambayo ameonyesha siku zote ama vipi?
Yeah. Of course. Kwa sababu mchezaji anapotoka majeraha akirudi katika zile mechi mbili tatu huwa anaingizwa dakika labda 30 mpira kuisha, atacheza dakika 30 kabla mpira kwa nani katikati anatolewa.
Ndio.
Mara nyingi hata Mbwana Samatta tumeona alivyokwenda Genk alikuwa anacheza dakika 10 na alikuwa akicheza dakika 10 anatolewa. Huyo ndio Mbwana Samatta. Kwa hiyo mchezaji anayepata majeraha anaporudi arudi kwa spidi ile ile mpaka mechi mbili tatu, ndio kidogo atakuwa na gain kidogo kidogo na taratibu taratibu. Kwa hiyo Mzinze ameshapona kabisa na anafanya mazoezi. Ila kwamba sisi katika ligi yetu tunasema kwamba tunaweza kumaliza kabla Mzinze. Yaani sisi ndio kama watu wa vile wa manispaa. Tunakupa likizo, unapumzika na kazi zinaendelea. Yanga inakupumzisha na watu wanapata ushindi. Mzinze ili aje kuwa fiti kabisa lazima apumzike, ili akirudi anarudi kwa moto, kwa spidi. Kwa hiyo tusubiriane mwakani.
Mzinzi atakuja kutuonesha tena vitu vingine.
Mume Yanga, umesikia milio huko, wanalalamika, wanasema mmebebwa leo.
Sasa
Kuna mtu asiyependa kubebwa hapa? Mgongo mtamu brother. Kuna mtu asiyependa kubebwa, wewe upendi kubebwa, wewe upendi mgongo. Sisi wacha tubebwe na tunapenda migongo kweli kweli. Waambie kwamba Yanga wanapenda kubebwa kweli kweli. Tena mtuimbie kwenye baikoko kwa Yanga wanapenda kubebwa na tutabebwa kweli kweli.
Kwa hiyo naona kubali leo mmebebwa.
Goli tatu umebebwa. Hao wanaosema hivyo wakina nani? Kwa sababu wote tulicheza na wao wakacheza.
penalti
Wao wametuona saa ngapi? Ndio maana tulikuwa tunaangalia mpira wa Simba na Yanga. Nikawaambia mpira wa Simba kuangalia jelo, mpira wa Yanga kuangalia 20,000. Na kuna watu waliingia 20,000 kuiangalia Yanga Afrika. Kule tuliona leo Alhamisi Futui tumeiona. Na bahati yao wamecheza Futui tumeiona, lakini mpira wenyewe tumeuona hapa. Niliwaambia nyinyi waandishi wote kwamba Yanga akifungwa na Azam mtatembea na chupi. Uongo kweli?
kweli.
Sasa mimi leo nitatembea na chupi tena?
Ndio maana nilivyokuja nikakuuliza. Umebakisha game mbili, JKT Tanzania na TRA.
Mama.
Kwa nini mama?
Mama. Alafu yeye kabakisha nani?
Je, hizo game una uhakika?
Yeye kabakisha nani? Taja za Simba.
Singida na KMC.
KMC Simba anashinda 8.
Ndio.
Haya. Singida anafungwa goli moja na Simba anafungwa goli moja na Singida.
Acha masiara.
Singida Simba anamfunga KMC 8-0.
Ehe.
Alafu Singida anamfunga Simba goli 1-0.
Toa ahadi na leo.
Simba hii yenye Ribasege.
Hii baba yenye Masai kwamba sisi tunachukua kombe.
Toa ahadi na leo. Toa ahadi na leo. Kama Simba akifungwa.
Nilisema kwamba Yanga ni NBC, Simba CRDB.
Ndio.
Sisi tunachukua ubingwa wa NBC, Simba anachukua nani, Azam anachukua CRDB, afu wao wakahangaika na muungano wao. Ndio nimesema hivyo. Natoa ahadi hivi. Nilisema kwamba Yanga akifungwa leo nitatembea na chupi hapa hadi Mbagala.
Ndio.
Sitembei tena na chupi.
Ahadi imefutika.
Sitembei tena na chupi hadi shafutika. Ilo baki mimi nachukua ubingwa. Tumemwomba bosi wetu GSM atupe ngamia, tunaamua kula nyama ya ngamia.
Ndio.
Sio tu anakula Ally Kamwe katika harusi yake, na sisi Yanga tunataka tule ngamia.
Ndio.
Msimu uliopita tulikula nyama ya ngamia, lakini sasa hivi kumbe ngamia mtamu sana. Na mimi sina uwezo wa kula ngamia kumchinja nyumbani.
Mume
Akichinja GSM na kula jamani, eh?
Yanga, tulishuhudia kwenye mchezo uliopita Baka aliweza kuchoma, lakini siku ya leo ameweza kufunga goli.
Ally Kamwe alisema hivi kwamba Baka hawezi kuomba msamaha, ila ataomba msamaha kwa vitendo hapo Guantanamo. Na kweli tumeona leo ameomba msamaha kwa Guantanamo kwa vitendo, si ndio?
Ndio.
Guantanamo leo imembariki mheshimiwa na nyumbani pale kafunga, sasa hivi anaenda kula viazi nyumbani kwake Urojo.
Ndio. Ndio.
Umeona? Afu Baka unajua leo arudi Dar es Salaam. Ambia watu wote jamani, mlooa, kama una mke mmoja haina haja kuongeza mke wa pili, ipende Yanga.
Ndio.
Na wewe usiooa, kama unataka kuoa acha kuoa, ipende Yanga. Na wewe usiolewa acha kutafuta mume, mume wako awe Yanga.
Kwa Yanga ndo furaha kila kitu kwenye maisha yako.
Yanga ndio furaha kila kitu, kila kitu Yanga ndio furaha, kila kitu. Unajua watu wote wanazaliwa kuwa ni Yanga.
Ndio.
Sema hizi pombe kali hizi, wanawake wazee nini, vurugu vurugu za nchi za hapa na pale zinamfanya mtu awe Simba.
Zinawabadilisha. Ndio.
Sasa wewe angalia timu haijagombana na mtu na rangi nyekundu. Hiyo timu ya kuipenda.
Hapana.
Simshauri mwanangu awe Simba.
Mwamnyeto amesemwa sana na mpaka muda mwingine alisusa. Lakini naona performance yake haijabadilika, amerudi tena amekaa vizuri, leo amecheza vizuri.
Yule Nondo. Watu wa Tanga kuna watu na majina ya Nondo, Mwamnyeto, kuna mtu anaitwa Ramazani Chuma. Yaani vitu vinagonga vinalia ngenge ngenge. Nondo.
Watu kazi.
Tanga kuna Nondo, kuna Mwakinyo. Wote mashababi nakwambia, watu kazi kweli kweli.
Watu kazi.
Na kuna upande wa pili wale burudani Baikoko. Hiyo ndo Tanga kunani?
Diarra ametoa michomo mingi leo ikiwemo kombola la kijana wenu ambaye mmemkuza kwa ugali na sukari.
Clean sheet ya ngapi? Huo ndo kipa bora Afrika. Huo ndo kipa bora Afrika.
Ndio.
Tunaona michomo na michomo, Azam anataka kupiga michomo kweli kweli, anapiga lakini inaokolewa. Sio mechi za kupanga panga hizi. Azam anapiga mashuti, Djigui Diarra anaokoa. Djigui Diarra tutamuomba msamaha kila anachotufanya sisi.
Kweli.
Hata tupige masingi tunamwambia wewe ndio tumekupiga, tunakuomba msamaha wewe. Sisi hapa Diarra hata akitukosea, sikatukosea sisi, tunamuomba msamaha yeye.
Ndio. Yaani nyinyi ndio mnaonekana nyinyi mmekosea.
Yaani Diarra nipite mimi pale Jangwani kanilenga na manati pa pa ya kichwa. Namwambia Diarra samahani, mimi ndo nimekupiga. Diarra tusamee. Sisi hapa. Sisi tumepata shida na magolikipa wewe, unamjua Kindoki wewe?
Ndio. Nakumbuka.
Inapigwa hapa na Morogoro goli. Sasa sisi tunataka mambo hayo.
Hapana.
Huyu nani?
Diarra.
Jigu, hebu taja kwanza Kifaransa.
Jigu.
Diarra, Djigui Diarra. Sisi baba tutakuomba msamaha mpaka tutamaliza dunia hii. Na engineer tunakuomba usiwasikilize watu. Usajili tunao sisi na ondoki mtu.
Dube yupo, Depu yupo. Tunamwambia usipoteze hela. Depu anawafunga hawa, Dube anawafunga. Unataka kuleta kiumbe gani sasa? Kama Dube anawafunga kila timu anaifunga, unataka kiumbe gani awepo Yanga? Dube aondoki, Depu aondoki, Djigui Diarra aondoki. Na tunamuongeza Mzize na Jobu na Aziz Ki, tumemaliza mchezo.
Lakini Depu anaonekana kama ni mtu ambaye so consistent.
Depu. Hizo consistency unataka ipi brother?
Day by day mtu anashinda.
Wewe unajua mpira kama vile ndoa. Hizo ndoa tu watu nyumbani wanakaa hata mwezi. Wewe hujui tu hujaoa. Huyu bwana vipi? Mimi nina mwezi.
Ndio.
Mpira consistency hakuna sehemu yoyote. Sehemu zingine zinasimama.
Ndio.
Sasa waulize walioa na waliolewa. Mwezi mzima watu mnaangalia huku. Wewe vipi brother?
Nimefurahi kusikia ukiwa kwenye furaha sana leo. Na naondoka ukiwa umeacha ahadi ya kwamba mkichukua mara 5 mfululizo utasimama pale Posta ama vipi?
Yes, nakaa hivi na Jasmine lile sanamu la posta. Pa pa kama kamanda wa zamani pa, na mimi jina langu liandikwa kwenye kitabu.
Kama kamanda.
Pa pa pa.
Asante sana.